Alayhi wasallam. Sasa yule aliyesababisha mkaendelea kuwepo, nyinyi lazima kumpenda. Lazima tumpende kwa sababu ndiyo sababu ya si kuendelea kuweko hapa. Lakini jambo la pili, lengo la kila mwanadamu kwa ujumla wao, lakini lengo la kila Muislamu kwa umaalumu wao, lengo la kila mtu hapa la mwisho ni kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Tuna malengo mengi, lakini kubwa kushinda yote ni kupata radhi za Mungu na kuingia peponi siku ya Kiyama. Hili lengo analo kila mtu. Kusema kweli, hata wale makafiri, Allahu yahdihim wa yahdina, hata waovu wa namna yoyote, we mtafute mtu ulomuona amepita mipaka kwenye uovu wake, umuulize, ya hadha, unataraji hivi ukifa na unatumaini ukaingie wapi? Atakujibu ala janahi sur'a, mimi nitakwenda zangu peponi. Imekuwa hii pepo ndio lengo letu sote. Sasa hii pepo ni mali ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi kwenda kuingia pale peponi isipokuwa kwa wasila wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ni yule sahaba alokuja akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, hivi kiyama ni lini? Mtume akalishangaa hili swali, akamwambia, madha a'adatta laha? Qala ma a'adattu kathira sala wala kathira siyami wala kathira al-istighfar, bal innama ana uhibbu Allaha wa rasula. Nauliza kiyama ni lini? Unaulizia kiyama? Kiyama ni jambo kubwa. Inna zalzalata saa shay'un adhim. Unaulizia kiyama kwa nini? Umejiandaa vipi? Akasema sina swala nyingi mimi, sijiandaa kwa kufunga sana, wala sina istighfari nyingi, ila mimi nampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hayo ndiyo maandalizi yangu. Mtume kamjibu nini? Almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakwenda kuwa na yule ampendaye siku ya Kiyama. Na siye tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katulazimisha tumpende ili tukawe naye siku ya Kiyama peponi. Ndugu Waislamu, la mwisho na sio kwa umuhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameleta inswafu kubwa sana kwenye huu ulimwengu, na inswafu yenyewe nitakutajieni. Uongozi wake na utawala wake sallallahu alayhi wasallam umepishana bu'dal mashriqain na uongozi wa watawala wa dunia. Watawala wa kilimwengu namna wanavyouongoza ulimwengu tofauti na utawala na uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maladhi yani hadha? Mtume alipokuja na amesema katika hadithi yake, ma taraktu shay'an yukarribukum ila Allah illa qad amartukum bihi wala taraktu shay'an yubaidukum anillah illa qad nahaitukum bihi. Na pakusudia hapa, kila jambo la kheri ukilifanya utapendwa na Allah. Bwana Mtume Muhammad kalifundisha wazi wazi, na hata baada ya kwenda kwenye jiwari ya Mola wake amewaacha mabwana na wengine wapo katika swafu hii wanaendelea kulifundisha. Na kila jambo jema la kukuweka karibu na Allah Bwana Mtume kalifundisha. Tizama utawala huo, tizama huo uongozi huo. Sasa njoo kwenye uongozi wa kilimwengu. Ulimwengu na hizi dual wana mambo hayatakiwi na kuna yanayotakiwa. Fala sabili almithali, hapa kwetu Tanzania yako mambo mengi mno ukiyafanya utaingia matatizoni, lakini na kuna mambo ungependa ufanye. Tatizo ni kwamba haya yasiyotakiwa hakuna anayekuja kukutangazia wala kukwambia. Sharia zimeandikwa, tena zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, hadi na sie ni Wanyamwezi, mpaka wende ukasome Kizungu na huambiwi, ila unasubiriwa ufanye. Ukishafanya hilo tatizo utapelekwa, utaambiwa kwa mujibu wa sheria namba 10 mkwaju kule, na mikwaju ipo. Ukisikia mikwaju umefungwa. Sheria namba 5 mkwaju, hiyo mikwaju ya hatari sana hiyo. Utawala wa dunia hii huwa hawakwambii hakitakiwi nini, ila kimeandikwa, wanakusubiri we ufanye. Tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yasiyotakiwa kayasema wazi, Ili wewe uwe salama. Mwanadamu kama huyu ndiyo maana Allah kalazimisha tumpende, na lazima kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuwe salama na ili tusubiri mikwaju ya siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.